Sema amen. Basi namshukuru Bwana kwa nafasi hii aliyotuandalia siku ya leo. Haikuwa katika ratiba yangu niwe hapa, kwa sababu mimi nilikuwa na ratiba zangu nzuri za kanisani kwetu Malindi, lakini Mungu ana mipango yake tofauti. Jana juu siku kuamkia jana ndio nikahimizwa niende zangu Eldoret. Actually safari hii ni ya kwenda Eldoret, lakini nikakosa ndege ya moja kwa moja na nikakosa ndege ya jana ya kwenda Eldoret. So nikaja mimi nikasema nitakaa nipumzike hotelini nitafakari uzuri wa Bwana. Nikasikia kama vile wale wenye ukoma walisema siku hii ni siku njema, tukikaa kimya mpaka kukipambazuka mabaya yanaweza kutupata. So nikawa nimesema Bwana niongoze niende kanisani nikaketi mahali nibarikiwe, na ibada ikichelewa nichomoke nikimbie niende airport. Hiyo ndio ilikuwa plani yangu. Na ziko kanisa ambazo ningeenda hapo, nilikuwa nalala, kuna kanisa yetu ya JCC hapo town karibu tu, na rafiki yangu Apostle Wambua pia ningeenda huko, na rafiki yangu Apostle Pastor Kimeu, na huko ni karibu na airport ningeenda. Lakini nikasema hapa ni nyumbani, wacha nije hapa nyumbani. Sikuja nihubiri, nilikuja nishiriki ibada nanyi, kisha nitoweke niende zangu kule nilikuwa nitaenda. Lakini Mungu ahimidiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mama, na Mungu awabariki kusimama pamoja naye na kumuunga mkono wachungaji ulioko hapa na wake zenu, viongozi wote. Bwana awabariki. Sisi kule Malindi tunawapenda. Amen. Tuliangalia tungepata mmoja amekuja holiday, hatukuona. Kwani ninyi hamwendangi holiday? Mahali pawili tu Kenya ndio mahali kwa holiday, South Coast na North Coast. Basi huko hao wadosi wote mnaowafanyia kazi, wengine bado wamelala huko. Huko ndio kwenye fresh air and polluted. Inakuja ya kwanza kutoka baharini, haijapumuliwa ni mtu mwingine. Huko ndio wakubwa hukuja huko. Na huwa tunawapokea watu wakiwa wamekuja holiday, lakini nimewatazama sijaona mmoja wenu. Jameni, holiday nyingine mkuje, holiday nyingine mkuje. Yeah. Amen. Sasa nataka nishiriki kitu ambacho Bwana alikiweka moyoni mwangu. Kiko moyoni mwangu siku nyingi, na huwa nashiriki na watu siku nyingi, na kila nikishiriki kinatoka na mafunuo tofauti, na naamini leo utabarikiwa. Nimepata himizo ndani ya moyo wangu kwamba huu mwaka tulioingia ni mwaka utakuwa na many opportunities. It will be a year. I thank God for the word of God that has come for this church. But I want to add on what has been said. There shall be opportunities.
Will open some of them will be small windows of opportunity that if you shall be able to manage to locate that window and make use of it, your entire life will change. And this year, you will begin counting from this year forward, things will change. Na kwa maana mimi naenda kwa ndege na saa iko pale, mimi naangalia saa, nitamaliza hivi karibuni. Kwa hivyo catch up with me. There will be opportunities. Now, opportunities ni nafasi nadra. Nafasi nadra ambazo ukiipoteza ni vigumu kuipata tena. Lakini ni nafasi nadra ambayo imeletwa kwako kwa makusudi ya mageuzi ya maisha yako yote. Ni nafasi ndogo na nadra, hutokea kwa uhaba, ila ukiiona, ukiishika, ukiitumia, maisha yako yamebadilika. Maisha yako yamebadilika. Na Mungu atafungua vidirisha vichache vya nafasi ya kumbadilisha mtu kabisa. Watu wakutazame waulize, kwani kulikuwaje? Wacha nianze na hivi. Sisi hatuko sawa kiumri, kiuwezo wa kifedha, kwa kisomo, hatuko sawa. Wengine ni wakubwa mwili, wengine ni wadogo mwili, wengine ni warefu, wengine ni wafupi, wengine waliajaliwa wakasoma vizuri, wengine hawakuajaliwa. Tuko hapa sote. Ambia jirani yako tuko hapa sote. Hatuko sawa. Lakini ili Mungu alete usawa, anatoa vitu viwili. Katika Mhubiri 9:11 anasema nafasi na bahati huwapata wote. Wote. Nafasi si ya wasomi, si ya wenye mali, ni ya kila mtu. Na bahati ni ya kila mtu. Sasa nafasi yako ikija, ni wakati wako wa elevation. Nafasi yako ikija, ni wakati wako wa transformation. Nafasi yako ikija na ukiona na uitumie, ni wakati wako wa expansion. Shida ni kuiona. Shida ni kujua hii ndiyo nafasi. Ukifanikiwa ujue hii ni nafasi, unatoboa. Na mwaka huu patakuwa na nafasi. Bwana akusaidie. Jiulize, Spend your time? Carelessly, wisely, prayerfully, meditatively. How do you spend a given opportunity? When a chance occurs to you, nafasi ikikutokea, unaitumiaje? Maana nafasi na wakati huwapata wote. Hujabaki nyuma maana hujapata nafasi. Hujabaki nyuma maana hujapata wakati. God is generous to everybody. This is how God behaves. Anapeana masaa sawa kwa watu wote. Lakini wewe unalala mpaka saa 2. Mwingine ameamka saa 10 asubuhi. Hiyo ndio tofauti. Hii kanisa nikihubiria watu wananiangalia vibaya. Mama. Masaa yanapeanwa sawa. Inategemea unavyoyapangia na kuyatumia masaa yako. Ambia jirani na hujachelewa. Unaweza kuanza pale ulipo. Amen. Sote Mungu anatupatia masaa. Mungu anasema hivi. Anasema nawanyeshea mvua waovu na wema. Mvua si ya watu wa kiroho. Mvua ni ya watu wote. Kupanda ni hiari yako. Mimi na tabia ya kuchezea mvua. So ikinyesha mimi nafanya the necessary. Nikaangalia nikasema wacha nipande. Ikanyesha mvua tu isiyo ya msimu, lakini ni mvua. Nikapanda mimi. Nikalima eka 3.5 nikapanda. Tukangojea mvua, wengine wanasema wacha tungoje ile ya pili. Hakukuja ya pili. Ikabaki ile yangu niliyopanda. Ikabaki nimwagie maji watermelon zangu, maana ile mvua haiji. Nikamwagia tu. Sasa hivi wiki ijayo ninavuna. Watu wanauliza ulipanda na mvua ipi? Na mvua ilinyesha, watu wakasema hii sio ile mvua. Hawakujua ile window. Hawakuona lile dirisha la nafasi. So mtaa mzima hakuna kitu. Watu kwani kuna watermelon hapa? Kwani mlizipanda lini? Na ile mvua uliyosema hii sio mvua, na ilinyesha kwa wote. Mwambie jirani yako hata wewe ulinyeshewa. Am I blessing somebody? I've got 10 minutes. Ndege si yangu, nikipata jeti yangu nitakuwa na time. Lakini sasa ndege si yangu. Unaona sasa, hebu twende kitabu cha Chronicles. First Chronicles chapter 12 and verse 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Niwekee kwa Kiswahili. Na wana wa nini? Wa Isakari.
Jua nyakati. Weka mkono wako kwa kichwa chako, mwambie Bwana, sema kwa sauti, Bwana nipe akili za kujua nyakati. Pokea kwa jina la Yesu. Hai. Wana akili za kujua nyakati, wayajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Israeli nzima watu mamilioni, lakini pamepatikana watu 200 ambao Bwana amepachika akili ya kujua nyakati. So nichukue mfano, wakiwa wanaenda vitani, wanawaambia wana wa Isakari, tutapigana, tutashinda. Wanasema tunavyoona sisi tutulie kambini. Hawatoki, maana wakati huu tukienda vitani tutapoteza. Sasa wewe uliwekeza, lakini hukuwa na akili, zikanywa maji. Hukujua wakati, zikanywa maji, ukawa pesa ni za mkopo, tena umewekeza na sasa zimekunywa maji, mali hamna. Bwana akupe akili ya kujua nyakati. Ukijua hiyo, mwaka huu hii kanisa itaongea habari zako. Naongea ukweli katika Bwana. Ukijua hiyo, kanisa hii itakuheshimu. Watakuja wakuulize, kwani ulifanya nini? Sikufanya nini, nilijua wakati tu. Nakuambia wiki ijayo navuna maota, na jua linawaka hivi. Wanauliza, ulipanda na mvua gani? Na ile iliyokunyeshea ukasema hii si mvua. Pana mtu naongea naye hapa. Haya maneno naongea bure? Hapana. Pana mtu nimempata. Mwaka jana ulichezea nyakati, mwaka huu usikubali. Nyakati ni rasilimali ya kubadilisha maisha yako. Nyakati ni rasilimali ya kugeuza taswira yako. Jua nyakati. Mama Pastor, nimemaliza. Nilikuwa niwasalimie na niwapatie neno la himizo. Na hivi nasikia nimeongea na mtu hapa, hata yeye mwenyewe akiketi anajiangalia. Unajua kuna vitu unaweza kupoteza. Kuna mtu mmoja aliulizwa ushauri jana. Aliulizwa ushauri. Alifanya hivi, alipatana na mwanaume, wakapendana, wakasema tutaoana. Wakakubaliana wataoana. Lakini wakiwa wataoana wanaishi kama mume na mke. Akapata mimba, kaka yule jamaa mlevi akaanza kumpiga. Kijana amefika wa kwenda nursery school huko, sijui anaitwaje, PP1 PP2. Mama anapigwa, wakaachana. Wakaachana. Akakaa tena, akaja akapata mwingine, na yeye pia aliachwa ni mke huyo mwingine. Walipopatana wakakubaliana tutaoana, mpaka akampeleka kwao. Na yule jamaa akasema huyu ni mpenzi wangu. Hata mnaona ana mimba ni mimi, ameshaeka mimba, lakini hawajaoana.
Sasa ananiuliza sasa, hebu kuna shida gani? Mbona huyu jamaa sasa anasema ningoje tu, ningoje, mimba inakuwa kubwa. Kwa sababu anachezea wakati. Unachezea wakati, ukuchezea wakati utaachwa kwa mataa. Sema hiyo isinipate. Sasa opportunities ziko aina nyingi. Nitataja two characters na nimalize. Baba yetu Ibrahimu alikuwa ameketi kwake nyumbani, jua linawaka jangwani, ameketi kwa kivuli. Kukafunguka window, akaona watu watatu, hana kiagane nao, hata hawajui. Kule ni jangwani, pilgrim, watu wa kusafiri wapo wengi, lakini hawa watu watatu akaona hawa hawapiti hapa kwangu, hapa kwangu hawapiti. Akawasihi, akawapokea, akawa entertain. Kumbe no opportunity imefika. It was that visitation that turned around the life of Abraham till now. Ni kutembelewa kule. Mara nyingine wewe hujui ukitembelewa Mungu ameleta kitu. Unaona tu watu ni bodha. Najua mama mmoja alisema, sitajenga nyumba kubwa mimi, manake kabila yetu ukijenga nyumba wanahamia hapo, fadhali nikae hapa kanyumba kadogo tu kakujibambanya. Hii si Kakala huyo. Mimi napenda kujenga nyumba sitting room kama hapa na kule. Mimi hufurahia nikiona wajukuu wangu wanacheza huko, wanakimbia si nje nyumbani. Lakini weka nyumba kako ni hapo, atakimbia wapi? Hapa na pale. Kuna roho ya kutopenda kuentertain wageni. Na kumbe si kila mgeni ni mgeni. Wageni wengine ni window of opportunity to make your life turn around. Hata Christmas hii ulikula peke yako wewe na watoto wako, ukashiba, ukaviweka vikavunda, ukatupia umbwa, na majirani wapo. Mimi kwangu najulikana. Mara nyingine wenuka ikaenda huko jikoni, mbona hii chakula? Sijui na hii chakula na matunda yanaharibika hapa. Yawekeni kwa gunia. Niweke kwa gunia, nitoke hapo nje kwa geti. Naangalie vijana, nakaa mtaa wa vijana wa kuombaomba. Niwaite, kujeni. Chukueni mandizi haya, chukueni mananasi. Asante, asante, asante. Hiyo ndio nasikia fulfillment. Wewe unavitupa kwa jalala. Vimekaa kwa friji mpaka vime expire. Hujui kuchukua opportunity. Opportunity ni nafasi inayotokea kwa malengo ya kubadilisha taswira yako. Hawa wageni walipomaliza ugeni wao na Ibrahimu, ile nyumba ilibadilika story. Na kuambia ile nyumba story iligeuka. Na kuambia Sara sura ilibadilika. Na kuambia wafanyikazi walikuwa na story ya kuongea. Ulisikia walivyosema mama yetu hivi sasa twangojea abebe mtoto. Ulisikia? Wacha tuone itakuwaje. Story ikachange kwa sababu waliona window of opportunity. Bwana asifiwe.
Stori ya pili, tunaenda kwa Yakobo. Hapo tusome Yakobo 32:24. Genesis 32:24. Mwanzo 32:24. Inasema hivi: Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akamshindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akategua uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kumepambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Hii nayo ni opportunity. Amekaa kwa Labani, ametapeliwa. Kwa Labani ametapeliwa, hata anajua. Naongea na wewe, kiwango chako cha elimu, kiwango chako cha bidii is not equivalent to your salary. Ni kutapeliwa, unatapeliwa. Hata wewe mwenyewe unajua hii elimu na hii bidii haiendi sawa na kale kamshahara. Lakini ufanyeje? Kenya hakuna kazi. So Yakobo ameamua kama mbaya mbaya narudi kwetu. Akifika njiani akakumbuka kuna Esau anamngojea na machungu. Amepiga hesabu. Nataka wamama msikie hivi. Kuna age mzee hufika akataka kuwithdraw, akae kando, maana kuna mambo yanamkula kama mwanaume na hawezi kuambia kila mtu, mimi nimefika umri huu. Naweka simu kando na kagua maisha yangu, sasa nitaishia wapi? Yakobo akaondoa kila mtu, akabaki peke yake, ajitafakari, ajiite mkutano, hivi ninaenda sawa? Esau nitamuweza kweli? Nitafaulu? Pakatokeza mtu asiyemjua, amechukua umbo la mwanadamu, na Yakobo akimwangalia hivi, hamshindi mieleka. Hapana, huyu kama anakuja mieleka hapa kitaumana. Akamtia kifuani, wacha waangushane na yule mtu. Yakobo chini, mtu chini, amemfunga mikono, hawezi kutoka. Mpaka jamaa akajua kuna pambazuka, anataka arudi. Ni kinyume cha sheria kupatikana duniani kukiwa mchana. So anaanza kuplead sasa, anasema niache niende zangu. Akaambiwa wewe umejileta, this is an opportunity, I cannot lose this opportunity at all. You will not go until I'm blessed. Mpendwa, mara nyingine tu unasema ninafunga siku 3, ufunge na hujapata kitu, unaacha. Nasikia mara nyingine unasema hata ni 21 days, unafunga 21 days umalize na hujapata kitu, hujapata jibu, unaacha. Yakobo alisema hapa mpaka nibarikiwe, mpaka nibarikiwe, sikuachi, sikuachi, sikuachi. Maana Jamaa anasema niache, kuna kucha, kuna pambazuka, siruhusiwi. Hapana, hii ni opportunity. Kama kiumbe cha mbinguni kimejileta chenyewe mpaka kiko kifuani mwangu, sikiachilii. Haleluya! Narudia maneno niliyoyasema. Mwaka huu Mungu atafungua madirisha ya opportunity mengi, ya opportunity. Wale wenye jicho la tai watayaona. Wale wenye akili ya hekima wata make use of those windows. Kama hukusikia ujumbe huu mpendwa, ninakuhurumia, kwa sababu Mungu anataka usonge mbali. Anakuambia hivi, kwa sababu hiyo ukiona hiyo window, and if you do the necessary on that time, Mungu ataondoa maadui zako njiani kwako, ili aliyoyakusudia kwa maisha yako yatimie. Let me repeat it. If you dare see the window and do everything possible to seize the opportunity, that is when God will cause your enemies be scattered and you be elevated. May this vision come quickly to your life. May the Lord elevate you and make you greater in your town, in your office, in your home, in your village, in your homeland. May the Lord make your name greater than the name of your friends, of your neighbors, of your brothers. I speak it in the name of Jesus. Itendeke. Nasema itendeke. Nasema itendeke. Nasema macho yako yasiseme kila siku ni siku. Kuna siku ya Bwana. Amen. Moyo wako siku tabia ya kusema hii ni ibada tu, ichukue kama ibada yako. Mungu amekusudia kufanya vitu vya nguvu. Simama kwa miguu yako. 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 Funika macho yako, inua mikono yako mbele za Bwana. Inuka mbele. Nataka uchukue maneno machache ya kuomba. Umwambie Bwana, nisaidie kujua wakati wangu wa kujiliwa. Nisiwe kama Yerusalemu hawakujua wakati wa kujiliwa. Nisaidie, mwambie Bwana nisaidie. Make me to be sensitive. Make me to be sensitive to know the hour of God's visitation to my life. Mwambie Bwana, ongea kwa kinywa chako na kwa moyo, vilindi vya moyo wako. Make me sensitive when thou comest, when thou speakest concerning my life, concerning many issues. Make me sensitive to be able. Shana kana mazatululu rikalababasea busande rimeshante kasaya busoto rikalalalala babuli busadalala uriabalalala baba. For you are great, you do miracles so great.
There is no one else like you. There is no one else like you. You are great. You do miracle so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great.
You are great.
You do miracles
so great.
Ah,
There is no one else like you.
There is
no one else like you. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you.
Inua mikono yako juu mbinguni. Nahisi uwepo wa Bwana uko hapa. Nahisi uwepo wa Bwana uko hapa. Sijui Bwana anaongea na nani. Wapo watu kati yetu walipoteza nafasi nyingi. Wapo watu kati yetu wamekosa spiritual sensitivity. Wapo watu walitembelewa, hawakujua ni kutembelewa, wametembelewa. Change your attitude. Change your motive. Oh, shalalalalabalabalaba. We will give the glory and honor. We lift
our hands in worship. We exalt your holy name.
We will give
We give you glory and honor. We lift our hands in worship. We exalt your holy name.
You are
great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you.
You are
great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you.
Lift up your hands. Inua mikono yako, funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, nipe hisia za kiroho. Make me spiritually sensitive. Nipate kuhisi, nipambanue, nipate kujua majira yangu ya kutembelewa, majira yangu ya kujiliwa, majira yangu ya kuinuliwa, majira yangu ya kupiganiwa. Nisaidie Bwana, niweze kupambanua wakati wangu wa kufarijiwa, wa kustarehe. Asante Bwana, asante Bwana kwa roho wako. May the Lord give you the desires of your heart. Bwana atimize matarajio ya moyo wako, ili pasiwe na nafasi moja utakayoipoteza, pasipatikane wakati hata mmoja utakaopoteza opportunity yako. Bwana asababishe maisha yako to be more than the rest, greater than the rest, powerful Than the rest. We give you praise. Somebody celebrate Jesus. Celebrate. Make a shout. Make a shout. Make a shout. Amen. Amen. Listen to me. There are selected 5 people here whose greatness will be a story. Selected 5 people here. I do not know those people, but they are with us here. I would not like to expose them. But if you know it is you, don't leave this service without dropping an offering here to connect yourself with what the Lord has spoken. Don't leave this service. We do everything. We finish everything. Me, I'm going. Just come and drop it here. Because God is determined to make what he has said concerning you. Hutajuta hata siku moja. Kuna aina fulani ya utendaji wa Mungu. Naona mkono wa Bwana utakushika, ukuinue, watu waulizane na huyu ni nani. Utaulizwa huyu ni nani? Huyu atoka wapi? Mwaka huu mateso ya mwaka jana ya sahau. Mwaka huu patakuwa na elevation isiyo ya kawaida. Yaweza kuwa ni kazini, yaweza kuwa ni kwako nyumbani, yaweza kuwa ni biashara yako. There is going to be an elevation because God will give you an eagle's eye, an eagle's eye to locate the problem. Amen. Hallelujah.